Inasikitisha kweli kwamba bado kuna uchochole katika eneo bunge hili la Kanduyi, na ilipo kwa sababu ya mikakati mibovu ya ambao wale wametangulia. Kuna viongozi wamekuwa uongozini kwa muda mrefu, lakini kile ambacho wanafanya ni kufikiria matumbo yao. Ukisema wafikirie mtu ambao wa chini, wanaweka mpaka kidogo. Ile allocation kwa wazee is very small, ni ndogo sana. Utapata kwamba kila mwezi mama kama huyu mahitaji yake ni makubwa, kwa sababu huyu anahitaji dawa, viungo labda ni hafifu, sasa anahitaji chakula kizuri, lakini yale mapato ambayo wanapewa ni madogo. 2000 is very small kwa mama kama huyu. Kile ambacho naomba ni kwamba labda tukipata nafasi, na mimi nikipata nafasi kama nimechaguliwa kama mbunge, nataka kuweka sheria ya kuongeza mapato kwa wazee, kwa sababu hawa ndio watu wako vulnerable.
Yes.
Hawa wazee wengi wanalea watoto, watoto wakipata kazi wanaanza kugeuka wazazi, wanasema huyu ni morogi, huyu sijui ni nini, ya ni taki, na ilhali hawa wazazi wamejinyima kusaidia watoto. Kwa hivyo ni wakati kama huu ndio serikali inafaa jitokeze kimasomaso kusaidia wazee wote, wao wa kike wao wa kiume, katika ku make sure kwamba wamepata mapato mazuri. I will suggest kama ni kidogo sana wapewe 10,000 kwa mwezi.
Yes.
Kama ni kidogo. Pewe 10,000 kwa mwezi, huyu mama kama huyu ataweza kununua chakula, atanunua dawa, atanunua juice, atanunua matunda na ataweza kuishi kwa muda mrefu kidogo.
Kata mbolea.
Ndiposa tumekuja leo kusaidia huyu mama ambaye ana umri wa miaka 81 na anaishi katika mazingira duni. Huu ni mradi ambao tumefanya kwa sababu tumefanya kwingine. This is the 11th house, nyumba namba 11 katika eneo bunge la Kanduyi na ni nyumba namba 39 katika kaunti ya Bungoma.
Asante Mheshimiwa Sakius Mwasame kwa ajili ya kusaidia huyu mama miaka 81, huyu mama hachiwezi, lakini wewe umejitolea Kanduyi constituency kwamba usaidie huyu mama. Nataka niseme ya kwamba Mungu akaweze kubariki sana. Nataka kuambia viongozi ambayo mliweza kuchaguliwa, kama hamutachukua hatua kama ya Mheshimiwa Sakius Mwasame, ninyi nataka kuambia kwamba chuma chenu kimotoni, mutaenda nyumbani na tutafanya na Mr. Mwasame kwa sababu yeye ndiyo kiongozi ameona mwananchi wa chini.
Yenye Joseph Mwasame ametufanyia siku ya leo hatujawahi ona, kwa sababu wajane tuko katika kijiji hiki cha Kimoi, karibu wajane sijui tuko 20 ama ni 30, lakini hatuna usaidizi wowote. Lakini siku ya leo tuna furaha, furaha ya kifani, yaani hata hatuna la kuongea. Tunazidi kuombea Mwasame, Mwenyezi Mungu amjalie, ampe heri na azidi kutambaa na azidi kuwa ni mtu mkubwa katika kijiji hiki.
Wakati mwingi hapo nyuma nyumba yake ilikuwa imeisha, imechakaa. Hata mimi ni mmoja wake ambaye ananiita na kubeba makaratasi kama amenyeshewa mvua, na kubeba makaratasi natengeneza viti yake na niangalia kweli nyumba ilikuwa imechakaa inataka kuanguka. Kwa hivyo kila wakati tulikuwa tunalia tunalia, mtu gani ambaye atakuja ama serikali wakuja wajengee huyu mjane nyumba? Hata sisi kama jirani tumejaribu ili tutafute mabati, lakini tulishindwa. Lakini siku ya leo niko na furaha kubwa sana kwa Mheshimiwa Mwasame aliposikia mwito jana, akafanya mipangilio, akanunua misumari, akasema ya kwamba huyu mama lazima ajengewe nyumba.
Ondoa. Fungua njia Papa. Fungua njia Papa. Niacha makhonoko. Kristo rangira khwongekho. Mwikulile chingira. Visa mbaya na visirani ondoa. Ondoa. Oli wele mala osikala wele.
Hapo nyuma hata mvua ilikuwa ikikuja, wakati inakuja hivi, hata nilikuwa nimeshangaa sana. Ilikuwa anaenda kulala maybe kwa landi, lakini siku ya leo Bwana Sakius Mwasame amekuja amemjengea nyumba mama mabati 18, kitu ambayo haijaweza kuwezekana kwa hii Kanduyi. Leo ndio amekuwa mtu wa kwanza kujengea nyumba Kanduyi constituency. Sasa hiyo ni kushukuru tu Mungu.